Yes, mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube chetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali, kubwa kuliko ni kuhusiana yale ambayo yanatiririka kwenye lada za kisiasa hapa nchini Tanzania. Na kubwa kuliko tunakuletea mambo 10 ambayo yanaiangamiza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni kufuatia kwa yale mambo kadha wa kadha yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuwa kimya kwa muda mrefu, kutokuweza kuzungumzia yale ambayo yanaendelea kwenye rada za kisiasa. Na hii ni 5 Yetu Media, kama ulivyoona hiyo video, nenda hapo ulipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Sasa kuendelea kwa mambo hayo kadha wa kadha ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa za hivi karibuni kutoka Chadema zinaonyesha kuwepo kwa mvutano wa madaraka kati ya mwenyekiti kanda ya Kaskazini Godbless Lema na katibu wake Amani Golugwa. Mgogoro huu umeonekana wazi wakati mwenyekiti wa kada alipopitisha mkutano wa waandishi wa habari, huku katibu akitoa taarifa kuhusu kuanza kwa uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa rasmi Oktoba 23 mwaka 2024, uongozi wote wa wilaya ya Longido na mkoa wa Arusha umepigwa chini kwa madai ya utovu wa nidhamu na kukiuka maadili ya chama. Uamuzi huu ulifanywa baada ya tukio la Oktoba 22 ambapo viongozi waliodaiwa kushindwa kusimamia uchaguzi wa ndani kwa haki walihusishwa na vitendo vya kiuhuni. Kuvunjwa kwa uongozi huu kunaidhihirisha mgongano wa kimkakati kati ya uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya Godbless Lema na maamuzi kutoka ofisi ya katibu Amani Golugwa. Hali hii inakuja wakati ambapo mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji ukiendelea na vyama vingine vikiwa katika maandalizi thabiti. Taarifa hiyo iliweza kutolewa siku kadhaa zilizoweza kupita, ndizo ambazo zimeweza kuweka mambo ndivyo sivyo kwenye mitandao mbalimbali. Mgongano huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo
Chadema umezidi kuongezeka na kuzua hofu siku za hivi karibuni. Hii ni kutokana na aina kubwa ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Siku za hivi karibuni tumeshuhudia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Alphan Tundu Lissu akiweza kukaa kimya kutokuweza kuzungumzia chochote kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe naye ameshindwa kuzungumza chochote kuhusiana na masuala hayo ya uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024 yanayotarajiwa kuanza mwezi huu Novemba. Hayo pamoja na mambo mengi yanaendelea ndani ya Chadema. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel hii ya 5 Yetu Media.